Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu as-salihat wa bifadlihi tatanazzalu al-khairat war-rahmat wal-barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal-ghayat. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil-alamin ala sayyidina wa habibina wa mustafana wa mujtabana Muhammadin sayyidis sadat wa ala alihi al-athhari wa ashabihi al-akhyari al-hudati thiqat. Amma ba'du, fa ya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi al-mudhnibata ad-dha'ifata bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza al-muttaqun. Yaqulu rabbul izzati wal jalal subhanahu wa ta'ala: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. أحبتي في الله, tuko katika miezi ya haji. Mungu anatuambia alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ni miezi maalum, atakayepata taufiki katika miezi hiyo kuhiji, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hakutakiwi kufanya rafath, hakutakiwi kufanya dhambi ya aina yoyote, wala fusuqa, wala kutoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokupeleka Maka, wala jidala fil hajj, na wala Maka hakutakiwi mijadala. Lau lingeruhusiwa hilo, haya mambo yetu tunayovutana nayo huku kwetu, sijui mwezi mwandamo, mara maulidi hayafai, mara hitma ni kadhaa, sidhani hata hija yenyewe kama ingeweza kufanyika. Na ni kweli ulama wa dunia wanakuwa wamekusanyika katika viwanja vile. Alhajju ashhurun ma'lumat. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Sayyiduna Ibrahim ala nabiyina wa alayhi as-salatu wassalam, pamoja na mwanawe Ismail, walipomaliza kujenga kunyenyua zile nguzo za Al-Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Kumbuka Muhammad wakati alipokuwa ananyenyua Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail nguzo za Al-Kaaba, kwa sababu msingi ulikuwepo min ladun Adam, kama anavyotuambia ulama kwamba awwalu man bana al-Kaabata al-malaika, wa kwanza kuijenga Al-Kaaba ni al-malaika, kisha ikawa inaendelea kujengwa ila yaumina hadha. Kwa Nabii Ibrahim alikuja kunyenyua sasa msingi, kupandisha nguzo juu. Alipokuwa anapandisha zile nguzo, akawa anamwambia Mola, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, Mola tutakabalie amali yetu hii, kwani wewe ni as-sami', ni mwingi wa kusikia maombi ya waja wako, al-alim, na ni mjuzi wa kila wanalolifanya waja wako. Ulama wanatuambia hii ni moja katika sababu za kufaulu mtu anapofanya jambo akatumia dua hii, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, kwa sababu Nabii Ibrahim baada ya kuomba dua ile akapata taufiki ya kuweza kumaliza. Wangapi wenye kuanzisha kujenga misikiti, wakaanzisha kujenga, kuchimba visima, kujenga madaris, Kutaka kuwasomesha watu, kutaka kuwahudumia mayatima, lakini kazi ile inaishia katikati kwa sababu Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim haikuwepo. Nabii Ibrahim alipomaliza sasa kulinyenyua jengo lile, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampa kazi maalum, akamwambia waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan waadhin fi nnasi bilhajj, ay a'lin, watangazie watu kuhiji. Lakini ikatumika waadhin ambayo inatokana na neno adhina. Adhina maana yake amesikia, kwa adhin maana yake wafanye wasikie. Kwa nini? Kwa sababu awwalu wasaili ilmi as-samaa, wasila wa kwanza wa mtu kujua kitu mojawapo ni kusikia. Amsikie mwalimu amesema nini, kisha ndo yeye aweze kurudia kilichosemwa na mwalimu. Huo ni moja katika misingi. Ndio maana Ibrahim akaambiwa waadhin fi nnas, na ndo katokea neno nini? Al-adhan. Adhan maana yake ni kumfanya mtu asikie kwamba sasa kuna jambo kadhaa. Waadhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijalan, watangazie watu haji. Ukapita kidogo mazungumzo kati ya Nabii Ibrahim na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya Nabii Ibrahim alishuka nayo Jibril kumpa Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba Mungu anakuambia waadhin fi nnasi bilhajj. Kamuuliza Jibril, waman yuballigh, sasa sauti yangu haifiki mbali, sasa ni nani atakayewafikishia hao watu? Jibril akapokea kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamfikishia Nabii Ibrahim alayhi salam, akamwambia mwambie adhin wa alayya albalagh, mwambie Mola wako anakuambia wewe tangaza, kufikisha sio juu yake, ni juu yangu mimi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim akapanda juu ya Al-Kaaba Al-Musharrafa, akasimama juu. Lakini tufahamu Nabii Ibrahim wakati ule alikuwepo yeye na mwanawe Ismail na Hajar, watu watatu. Kwa kiwa anatangaza, yeye anatangazia watu wawili tu. Sisi tukadhani kwamba Maka ilikuwa imejaa wakati ule, na hii ndio moja katika miujiza ya Qur'an. Nabii Ibrahim alayhi salam alipopanda juu akaambia, ya ayuhan nas furidha alaykumul hajju fahujju, enyi watu imefaradhishwa kwenu hija ila baitillahi alharam, katika nyumba ya Allah tukufu, fahujju, basi kusudieni. Kwa sababu mbona maana ya hija ni alqasdu, kukusudia kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akawaambia Mungu amewafaradhishia haji, kuona nyinyi hijini. Ulama Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhuma anatuambia fawasala sautu ila ashabi ila al-aslab wa ila al-arham, sauti ile ikafika kwenye migongo ya mababa na ikafika kwenye vizao vya kina mama, yani kila ambaye wakati ule ashazaliwa yuko tumboni, kila mmoja sauti hii ikaweza kumfikia mutlaqan, kafiran wa mu'minan, kafiri muislamu, wote sauti hii iliwafikia. Jawabu, mbona hawajibu? Unaozungumziwa hapa ndugu zangu ni alamul arwah, ni ulimwengu wa roho, kwa sababu sisi wala ilikuwa tujulikani tutakuja lini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajaja katika ulimwengu huu. Kwa hiyo unaozungumziwa hapa ni alamul arwah, ulimwengu wa roho, na kuna haja ya kuuzungumza ili watu wakati mwingine waufahamu tukipata muda. Alamul arwah ndio wa kwanza kuumbwa kabla ya ulimwengu wa viwiliwili.
Watoto watakaozaliwa miaka 1000 ijayo tayari roho zao zilishaumbwa siku nyingi sana. Wanaokuja baada ya miaka 2000 kama bado wakati upo, tayari roho zao zilishaumbwa. Ndio Mtume Muhammad katika Sahihi Muslim akatuambia, al-arwahu junudun mujannada mata taarafa iktalaf wa mata tanakara ikhtalaf. Roho ni jeshi kubwa, pale zilipotambuana katika ulimwengu huo, wakati huo, sio sasa hivi, zilipotambuana zikishaingia kwenye viwiliwili, pia huwa na kawaida ya kuzoeana, kutengeneza urafiki. Ukiona una mtu ambaye hata mkipishana vipi hamgombani kutengana, ujue ni wakati ule mata taarafa i'talaf, zilipojuana zikatambuana na mpaka leo. Wa mata tanaka, zilipochukiana wakati ule mpaka leo. Kuna mtu unalazimisha awe rafiki yako, lakini haiwezekani. Sasa kutoka siku ile alamul arwah. Kwa hapa unazungumziwa ulimwengu wa roho. Waadhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam akatangaza, kwa hiyo ikaweza ile sauti kufika katika mgongo wa baba na kila katika tumbo la mama, yani katika ulimwengu wa roho, kila ambaye hajazaliwa. Sasa mbona kama sauti hii iliwaenea makafiri, Waislamu, wasiokuwa na dini, watu wa mila, iweje? Mbona wengine mpaka leo hawahiji? Naam. Baada ya Sayyiduna Ibrahim kunadi na Mungu kuifikisha sauti hiyo, kilichotokea ni nini? Kila mmoja aliitika, kila roho iliitika, labbaik Allahumma labbaik. Ni alamul arwah, ule ulikuwa ni ulimwengu wa roho. Kuna roho ziliitika, hizo zilizoitika ndizo zitakazokwenda Maka. Wa hakadha, aliyeitika mara 10, mara 20, mara 50. Na hapa tunapata jibu Kuna wakati mwingine sisi tunalaumu, kwa nini fulani kila mwaka anakwenda yeye hija? Kwa nini asimgaie mwenziwe? Wewe unalalamika, ujue bado ima hukuitika au siku yako bado haijafika. Na yule kwa sababu aliitika mara 100, ndio maana kila mwaka unamuona anaenda. Hata ukilalamika, hata akikosa pesa, inatokea sababu ya ajabu inampeleka haji. Na hii kwa nini? Hija ndio ibada pekee ya ajabu. Ibada, swala, saumu, haji, matendo mema yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwachia mja awe huru katika kuyatekeleza. Yani swala ni faradhi, lakini amekupa upambane wewe mwenyewe kuenda katika ibada ya swala, ya funga na zinginezo. Lakini haji, Mungu anasema waadhin fil haji waadhin fil nasi bil haji, watangazie watu hija. Jawabu ni nini? Mungu anasema ya atuka rijala, watakujia, yani watakuja kuhiji katika Al-Kaaba al-Musharrafa. Maana yake ni nini? Ukiandikiwa kuhiji huna khiari, ukiandikiwa uhiji huna sina uwezo. Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu hana uwezo kabisa, lakini anapambana na mimi siku moja niende hija. Mwingine anadumbukiza, anadodosa kwenye kibubu chake, mwingine anaweka kwenye akaunti yake, mwingine anaweka sehemu kadha, mwingine anaamua kule kule kwenye taasisi za haji kwenda kuweka. Yote ni nini? Ya atuka, Mungu watakujia lazima. Kila atakayeitika basi lazima atakujia, hakuna khiari. Lakini tupate kilewazo kimoja, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hiyo hata kama hatukuitika, basi tunamuomba Mungu vile vile atupe hija.
Kwa sababu akitupa hija hata kama hatukuitika wakati huo, yeye haulizwi na mtu. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mungu haulizwi kwa nini umefanya hiki, kwa nini hujafanya kile. Lakini sisi tukikosea ndiyo tunaoulizwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba wale tulioitika, Mwenyezi Mungu atufanyie safari zetu kwa haraka. Wale ambao hatukuitika pia Mwenyezi Mungu atuandikie na sisi tukahiji, li'annahu ala dhalika qadir, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo ni muweza. Yaatuka rijalan, tena Mungu asema ukitaka kujua hija kwamba huna khiari, anamwambia Nabii Ibrahim, yaatuka rijalan, watakujia hao watu rijalan, hali ya kuwa anatembea. Wa hajja sayyiduna Ibrahim wa Ismailu alayhim assalam mashiaini, wa yaatuka rijalan, watakujia hali ya kuwa wanatembea, hawako kwenye vipando. Wa huwa afdalul hajj, na huyu ujira wake ni mkubwa zaidi kuliko aliye juu ya kipando. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam na Ismail alayhi salam, wao walihiji wakiwa wanatembea. Kwani wanyama alikuwa hana? Nabii Ibrahim ni tajiri wa matajiri kwa wakati wake. Alikuwa ana ngamia, alikuwa ana ng'ombe, ana mbuzi, ana kondoo, ana punda, ana kadha wa kadha, lakini hajja hubban wa karamatan li rabbih subhanahu wa ta'ala, kwa mapenzi ya kumpenda Mola wake subhanahu wa ta'ala, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam akahiji hali ya kuwa anatembea. Wa ala kulli dhamirin, kuna wengine watakujia juu ya kila dhamirin, ay ba'irin, dhamirin mahzulin, na wengine watakujia wakiwa kwenye ngamia waliokonda, lituli almasafa. Wengine watakujia na ngamia waliochoka, wamekonda kwa sababu ya masafa marefu. Huko alikotoka huyo mtu mpaka hapa alipofika Maka katumia muda mrefu, ndio maana kipando kimechoka. Hata gari kama utatembelea kwa muda mrefu na hiyo inachoka. Kwa hiyo ala kulli dhamiri, na gari yako inaingia kama utakwenda haji na gari, eh? Wapo watu wanakwenda Maka na Fuso, Tanzania hii ulizeni. Kwa hiyo sije ukasema mimi, kuna wengine wanajiandaa sasa hivi kwenda na pikipiki, watafika. Ni nini ile unuwa? Yani wamelazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawana khiari. Hiyo ndio tofauti ya hija na ibada zingine. Wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiqin, wanakujia kutoka kila fajjin amiqin. Alfajju huwa at-tariqul wasi', amiq ay albaid, wametoka kwenye miji ya mbali sana huko mpaka wakafika Maka. Namalizia, ujue thamani ya hija, na wale wenye kujua thamani ya hija, ndio maana watu wanapambana sana. Kisa Al-Imamu An-Nasafi katika tafsiri yake Tafsiru An-Nasafi, iko mujalladi 2 tu, alipoitafsiri hii aya wa adhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijalan, alitaja kisa cha watu wawili waliokutana katika Al-Kaaba, wakaulizana. Mmoja anamuuliza mwenzie, wewe kutoka huko kwenu ulikotoka mpaka hapa umetumia muda gani? Wa kwanza akasema 7 sinina da'ban, mimi nimetumia muda wa miaka 7. Manaka anakwenda nalala napumzika, anakwenda nalala anapumzika, nakwenda nalala. Unapanda ndege masaa 5 6 ushafika Maka, afu nitakufanana na huyu. Watakujia, Mungu ameahidi watakujia kwa lazima. Kwa kama moyo wako Mungu ameufungamanisha na haji na yeye Allah, utakwenda hata kwa miguu. Ndio huyu bwana miaka 7. Kisha naye akamgeukia mwenzio, haya na mwenzangu, wewe umetumia muda gani kutoka ulikotoka mpaka ulipofika hapa? Yule bwana wa pili akasema kharajtu shaban Wa haramtu fi tariq, mimi nimetoka hali ya kuwa ni barubaru kijana na nguvu zangu, nimeota mvi njiani, yani nimezeeka nikiwa njiani. Utajua kwamba huyu ametumia muda mrefu zaidi. Kisha ndo mmoja wao akasema, zur man hawita wa in shattat bika ad-daru wa in hala min dunihi hujubun wa astaru la yamna'annaka bu'dun an ziyaratihi innal muhibba liman yahwahu zawaru. Allahumma arzuqna hajja baitika alharam. Anasema mmoja wao, mzuru umpendaye, wa in shattat bika daru, hata nyumba yake ikiwa mbali na wewe. Zuru man hawita wa in shattat bika daru wa in hala min dunihi hujubun wa astaru, hata kukiwa kuna pazia katikati yako wewe na yeye, kuna pazia, kuna vizingiti, kuna vizuizi, kwa sababu unampenda. Zur man hawita, haijalishi huna pesa, haijalishi maskini, haijalishi nyumbani kwako tunavyoongea hakuna chakula muda huu, haijalishi wewe unadaiwa kodi ya nyumba kiasi gani, kwa kuwa unampenda Allah. Zur man hawit. Kwa ni wewe kuchagua kati ya Mungu na umaskini wako, unampenda nani? Ukimpenda Mungu maskini unaondoka. Ukimpenda Mungu kodi italipwa. Ukimpenda Mungu ada ya shule italipwa. Ukimpenda Mungu utapata na tiketi ya ndege kwenda Maka. Ukimpenda Mungu yote Mungu anayakidhi. Zurman hawita wa in shattat bika daru wa in hala min dunihi hujubun wa astaru la yamna'annaka bu'dun an ziyaratihi, umbali usikuzuie kumtembelea umpendaye. Walmahbubu alawwal huwa Allahu jalla jalaluhu, mpenzi wa kwanza atakiwa awe Allah subhanahu wa ta'ala, umpende kuliko chochote Allah. Innal muhibba liman yahwahu zawaru, mpenzi kwa mpendaye, zawaru ay kathiru ziara, ni mwingi wa kumtembelea ampendaye. Yani kama unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, shauku yako kubwa, Mungu ameijenga nyumba akaiita ya kwake, akalazimisha Waislamu wote duniani wakiswali waelekee hapo. Hauna hata siku moja shauku na mapenzi na matumaini kwamba na mimi nataka nifike katika qiblatu rabbi. Al-Imamu Nawawi alitaja kisa cha mama mmoja ambaye alitamani siku nyingi kwenda haji. Basi kadri siku zinavyokwenda, yule mama akapata bahati, akaenda mpaka anafika Maka, anaiona Al-Kaaba, akauliza aina qiblatu rabbi, qibla cha Mola wangu kiko wapi? Fahumilat ilaiha, akabebwa akapelekwa. Akauliza akidun anna hadhihi qiblatu rabbi, mna uhakika hiki ndo qibla cha Mola wangu? Hapa ndo sehemu dunia nzima Mungu kawaamrisha Waislamu waelekee. Faqila laha naam thumma naam, fagharrat mughshiyan alaiha, fakharrat mughshiyan alaiha, akaanguka akapoteza fahamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akafa kwa sababu ya kuona alaka yake na Mungu wake ilikuwaje. Alipoiona tu pale pale akafa. Sehemu ambayo ndugu zangu yatakiwa tuwe tunatamani kufika, bali tutamani ukienda haji kwa mara ya kwanza jina lako liandikwe ni Maka. Wangapi leo wakienda Dubai, wakienda Marekani, atakuja kusimulia mwaka mzima, kuntu fi Los Angeles, kuntu fi Amerika, kuntu fi kadha, nilikuwa Marekani, nilikuwa Los Angeles, nilikuwa Uingereza, nilikuwa kadhaa. Lakini nani ambaye anatamani aoshe macho? Tunaita kuosha macho eh?
Tuoshe macho, tuoshe sura ile, kusafisha sura kwa kuiona Al-Kaaba al-Musharrafa. Lakini ukifika Al-Kaaba sio picnic pia, simu iache. Sio wengine kusikia Yanga na Simba tena, hata kwenye uwanja wa viwanja vya Arafat kule ni ulimwengu mwingine. Umehama, ndio maana hata mavazi yako unayovaa hata nyumbani kwako huwezi kuyavaa. Sasa inakuwaje umebadilisha mavazi, umebadilisha eneo, bado unakumbuka vitu ambavyo viko nje ya mavazi hayo? Uko ulimwengu mwingine. Lugha unayoizungumza sio inayozungumzwa Tanzania, ni lugha nyingine. Unavyovihisi na unavyoviona sio unavyoviona ukiwa Dar es Salaam, ni vitu vingine tofauti. Kwa hiyo moyo wako uhame. Kwa hiyo unatakiwa kabla hujaenda Maka, wakati unaandaa mavazi, chakula, kikubwa zaidi andaa moyo wako. Wengi wanakwenda kule alafu moyo unabaki uko Tanzania. Wengi wanakwenda kule mioyo iko majumbani mwao. Huyu hahiji, amekwenda picnic, atamaliza zile siku 20 na ngapi, lakini akisharudi ndo yule yule aliyeondoka. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanauliza, jamani, mbona huyu anakwenda umra kila siku anaiona Al-Kaaba, lakini mbona anadhulumu mishahara ya wafanyikazi wake? Mbona hawalipi kwa wakati? Huyu mbona anakwenda hija kila mwaka, lakini mbona mtaani tumemchoka kwa tabia chafu na mbaya, kauli zake sio nzuri? Kwa sababu huyu anakwenda picnic, anawaonyesha watu ana uwezo, anawaonyesha watu anaweza kwenda Maka, lakini lau angelikuwa anajua thamani ya kule anakokwenda, basi akirudi ingekuwa kuna uwezekano at least mwezi mzima bado mwili wake wote umeganda, umekufa ganzi. Na anayehiji vizuri kila mwaka wanatamani kwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, tuandae mioyo yetu wakati tunaandaa mali za kutufikisha haji. Wallahu yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli jamirin wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا والشكر له شكرا والصلاة والسلام على من طاب في الناس ذكرا وعلى آله وصحبه وكل من يتلو لله ذكرا. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ثانيا ونفسي المذنبة الضعيفة بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. أيها الناس، إن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الكرام حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والكافرين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، وإن لم نلبك يا الله في عالم الأرواح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi awla wa a'la wa jalla akbar. Aqimis salat.